Vincent Odor ambaye anafuatilia matukio ya moja kwa moja kutoka Kibra. Vincent.
Naam, Sadakta, kwa sasa niko kwenye barabara kuu ya Lang'ata, yani Lang'ata bypass, ambapo kundi la vijana limeweza kuchoma lori la shehena hapa. Lori moja limeweza kuchomwa hapa, na kwa sasa ni zimamoto limeweza kuwasili hapa, na wazimamoto wanaendelea kuzima moto, lakini lori lenyewe haswa upande wa dereva pamoja na ule mtambo wa engine umeweza kuteketea kabisa. Na hili ni moja tu ya malori kadhaa ambayo mengine aliweza, madereva wengine waliweza kukwepa kupita hapa, na ni kando ya mtaa mabanda wa Migingo, lakini hili lori dereva wake hakuweza kufanikiwa, na pindi alipofika hapa vijana wakaanza kumrushia mawe na akaamua kujaribu kupenduka kurudi pale alipokuwa ametoka, lakini hapo walimzidi na vijana wakaweza kuzuia lori lenyewe na wakaweza kuwasha moto. Juhudi zao za kujaribu kufungua shehena ili kuweza kuchukua bidhaa ambazo ziko ndani hazikufanikiwa, maanake walishindwa kuvunja lile lango la shehena. Na kwa sasa hii ndio hali inaendelea hapa, na eneo hili ama sehemu hii iko katika eneo bunge la Lang'ata, na hiyo ndio hali ambayo imekuwa haswa hapa katika maeneo ya Kibra na maeneo ambayo yanapakana na eneo la Kibra pamoja na eneo bunge la Lang'ata. Na kwenye barabara ya Ngong mwendo wa kama saa 2 zilizopita hivi, pia pale kuna kundi la vijana ambalo liliweza kushambulia gari moja aina ya matatu na kuweza kuwapora abiria, kisha baadaye wakaweza kuliteketeza moto na kachoma gari hilo kabisa. Na vijana hawa, kulikuwa na maafisa wa usalama katika eneo hilo wakati kwenye barabara ya Ngong walipojaribu kufukuza hao vijana na kukabiliana nao, lakini vijana hao waliweza kuwazidi nguvu wale maafisa wa usalama, na pia waliweza kustahimili vitoa machozi, na ndipo wakaweza kuwapora wale abiria na kuweza kuchoma gari hiyo aina ya matatu. Lakini mwendo wa asubuhi, kuanzia mwendo wa asubuhi hadi sasa katika eneo la Kibra tumekuwa tukishuhudia visa vya makabiliano makali kati ya makundi ya vijana na maafisa wa polisi. Na makundi haya vijana wanasema kwamba wanataka kuhakikisha kwamba harakati zao zitaweza kuwawezesha kuweza kuenda hadi katikati ya jiji la Nairobi ili kuweza kushiriki kwenye maandamano ambayo yameandaliwa na upande wa upinzani wa Azimio. Kwa hivyo hii ndio hali inaendelea kwa sasa, na kitu ambacho nimebaini tangu nilipofika hapa ni kwamba kuanzia mwendo wa asubuhi, ukiangalia makabiliano kati ya maafisa wa polisi na makundi ya vijana, kwa mara kadhaa tumeona maafisa wa polisi wakizidiwa na wakilemewa kiasi cha kuweza kushuhudia magari mawili yakiteketezwa, licha ya kuwa kulikuwa na makabiliano kati ya vijana na makundi kati ya makundi ya vijana pamoja na maafisa wa polisi. Kwa hivyo hii ndio hali inaendelea hapa, na tunaendelea kupiga kambi katika eneo la Kibra pamoja na mpaka wa eneo la Kibra na Lang'ata ili kuweza kujuza yale yanayoendelea. Lakini kwa sasa barabara hii, kwa mfano barabara hii ya Lang'ata bypass, ukiangalia barabara ya Ring Road, ukichukua Ring Road kuelekea hadi barabara ya Ngong Road, hizi ni barabara ambazo ziko katika maeneo ya Kibra, na wale ambao wako katika mtaa wa mabanda wa Kibra, hizi ndizo barabara wanaweza tumia kuweza kuingia katikati ya jiji la Nairobi. Kwa sasa barabara hizi hazina shughuli nyingi kwa sababu wengi wanahofia ukosefu wa usalama ambao umekumba eneo hili la Kibra. Kwa hivyo kwa sasa ni haya tu, na nitazidi kupiga kambi hapa kuweza kuona jinsi hali inavyoendelea hapa, na ni hayo tu kwa sasa, na kurejesha hadi studioni.
Nam, asante sana Vincent Odor akitupa taarifa hiyo ya kinachojiri.